Gospel, so far gospel, I can tell you for free. Gospel mimi hakuna msanii wa gospel Vihiga hata mimi mwenye anaweza nipiga mimi kwa gospel sijaona.
Hakuna.
Na hiyo si ati kwa ubaya, mimi nasema ukweli. Kama kunaye basi a drop link hapo nione.
So unataka utuambie wasanii ambao wanatamba kinoma noma hizi mitaa zetu hizi vipi?
So far kuna wasanii mimi ukiniuliza wasanii natambua. Siwezi kumentionia msanii amekaa kwa industry hapa Vihiga 10 years na hajaomoka. Huyo simtambui. Strategy za muziki. Asitufanyie tu muziki kutubamba ama kufurahisha kama dem fulani kamfate. Unaona? Afanye muziki na mind ya kusonga mbele.
Ukiungana nami hapa B Michano da MC presenter mwenyewe. Leo hii nimekutana na Mnyamwezi, eh? Mnyamwezi fulani hapa atakuwa anatuambia ni nani, lakini si mwingine bali ni MC Chairman. Vipi?
Yeah, wagwan.
Uko fresh?
Fresh barida.
Alafu leo nakuona umefika fika hapa maeneo ya Busakami. Siku hii ya extravaganza wewe umefuata nini huko?
We always say it's all about entertainment.
Naam.
Yeah, and when you see, we always say that when someone is talented, yeah, he or she runs where entertainment is and where talents are being mentored. Lazima akimbia kwende pale. So the big reason we are here is to make sure kwamba some of the upcoming artists are showcasing their talents. Unaona? Wana showcase their talents, tujue wewe uko talented kivipi, tunaweza kusaidia kivipi, wewe ni DJ, wewe ni MC, wewe ni dancer, tunafanya vipi kukusupport vitu kama hizo.
Ja, na wewe hivi mi nakutambua sana kama MC, mara unatambulika kama DJ, mara unaimba gospel. We uko wapi yani? Maana tukuelewi elewi hivi.
Ya, mimi nipo popote pote tu nipo. Mimi ni MC, mimi ni DJ, mimi ni msanii, mimi ni nafanya kila kitu. I do everything.
Unasema huku kukiungua hapa pako safi.
Yeah, unajua usitegemee kitu kimoja. Ukasema kwamba acha nikwambie, usitegemee kwamba kwa nyumba una chakula cha ambacho kitakulisha mwezi mzima. You need to have una backup kidogo, unaona?
Kichapo kabisa.
Backup unaweza ingiza wageni sasa alafu kikurambe. So mimi backup iko ready. Ready kabisa, yeah.
Yaani kinoma noma, yani wewe unasema una matatizo kabisa. Na nikuulize vipi? Hii Youth Extravaganza wewe kivyako unaonelea ina support vipi msanii? Kuhakikisha kwamba msanii uko sawa vipi vitu kama hizo?
Kwa upande wangu mimi naweza sema hivi, we kama ni msanii, don't depend on Youth Extravaganza.
Naam.
Just do your own things. Support your music on your own.
Naam.
Extravaganza are just showcasing. Tuna showcase. I'm coming here to show people what I have. But after showing you what I have, what will I do now? I need to go out. I market out myself. There's no day Vihiga County will come to sell your song, to post your song on their kwa mitandao yao. Hakuna siku utaona account ya Vihiga inachukua track yako umedrop new video na post kwenye mitandao yao. No.
Tatizo.
Here we are just coming to showcase our talent. Tuwaonyeshe tunaweza imba. Now nimewaonyesha naweza imba. Now I go I do something. Now I go back to the market area ama market system. I do what I can do to make sure I market myself. So this one usitegemee watakumarketia muziki. Hapo wanatusaidia tu kutuonyesha, kutumotivate. Let me say that wanatumotivate tu.
Na si nasikia unasema kwamba wana support. Vipi wewe unakataza wa support? Wewe vipi?
Support ambao wanapeana ni ile wanajaribu kukalisha msanii kwa way ya kumsanii kujijua ni msanii.
Naam.
Hiyo ndio support wanakupea. Maana unaweza pata kijana kama huyu ajitambui ni msanii, lakini wakati anapatiwa platform kama hii anaanza kugundua, ah, kumbe nakuanga msanii, Naweza fanya niko na kipaji, naweza fanya kitu fulani, unaona?
Kumbe na kipaji. Naam.
Kumbe naweza kula kushinda mtu fulani. So platform inapeanwa ya ku identify what you can do. The platform has been given for you to identify what you can do. But when it comes ya kusupport, hakuna support unapata pale. Support ni wewe mwenyewe, jipige support bro. Unacheki?
Nadhani wasanii mmesikiza kitu ambacho MC Chairman amesema. Na anavyoongea anaongea ni kama yeye. Unaongea kama vile wewe ni rapper vipi?
Yeah, mimi pia nakuchana vizuri. Brother, mimi nakuchana.
Oh, ndo maana una kiburi hivi kwenye maongezi yako eh?
Nikwambie, si kiburi. Unajua ukisema kiburi ni kumaanisha kwamba maybe na beef na wewe. Si kiburi. Kuna vitu vingine ni reality. Sometimes we speak realistic bana. Kuna vitu ambavyo ni reality. Tunavisema open because we can't hide them no more. Kama mimi kuchana nitachana, kupiga dance nitapiga, ukinipa bongo nitapiga, ukinipa kiluya napiga.
Hey.
I'm good.
We vipi?
I can do anything.
We vipi?
Yeah.
Yaani we ni robot machine bana.
Nakwambia, You identify kwanza wewe ni mtu aina gani.
Atuelewe hapo.
Ukishajijua value yako, kuna vitu vingine ambavyo wewe mwenyewe utataka tu ujifanyie ku maintain ile value yenye uko nayo ama brand ambayo yenye uko nayo.
Na hivi nikuulize wewe venye unaonelea hii game yetu ya tuseme Western, wasanii wa Western vipi? Maana kuna tokea tatizo kwamba oh, wasanii wa Western hawajitumi, mara sijui nini. Tatizo linatokea wapi?
Wasanii wa Western wana shida moja.
Naam.
Wasanii wa Western, unapata msanii anajiingiza kwenye music industry yetu, haezi jicontrol, haezi jibeba kwenye industry ya music.
Naam.
Wasanii wa Western wanapenda kufanya vitu kichini chini, kimalamala.
Yeah.
Unaona? Mimi naweza tofananisha, nimekaa na wasanii sana, nikiangalia kule Mombasa, kuna wasanii mimi nimeona pale Mombasa.
Naam.
Unapata msanii ni upcoming, but msanii anajituma yake yote.
Naam.
Msanii anajua at this time I'm supposed to be doing this.
Kabisa.
At this time I'm supposed to be doing this. Number two, hawajitumi kwa sababu of what they are doing. Wasanii nowadays hawafikirii. Mtu anaamka tu asubuhi anaenda anaimba.
Yeah.
Kuna wasanii wanaandika song one month. Wanarekodi hiyo nyimbo hata even 10 times kwa studio, wanauliza watu hii iko aje, iko aje? Before you release song ashajua iko aje.
Yeah.
So hiyo yani wasanii wa Western hawajiangalia, walafu hawajui kujituma.
Yeah.
Ama unapata msanii ametoa ngoma hata afikiri kuweka YouTube. Anataka tu ashare na mabeshte zake kwa sender, kwa WhatsApp. Sikia yako bro, nilitoa ngoma. Yani in short, upcoming kama nyinyi wa Vihiga mnafanya ngoma kukula mademu.
Alafu sasa nikuulize, hivi wewe si DJ?
Yeah.
Maana nasikia wasanii wengi wanalalamika sana huku kwamba ma DJ hamchezi nyimbo zao. Vipi?
Watu usimalize kuuliza hiyo swali, acha nijibu.
Hamsapoti mziki wa nyumbani? Naam.
Why should I support something which is not good? You are not doing good work. Just do something good. I will not need to request a song from you. Fanya kazi nzuri, mimi nitaipata kwa mtandao mwenyewe. I'll pick. I don't want you to send me your songs. I don't want.
Yeah.
Just do something good, upload on social media. I'll get your song there.
Naam.
I'll pick. Nitaweka kwa playlist. Na nitaicheza because I don't need you to explain to me, mazee nimefanya ngoma kali. Unapata mtu ati bro, mazee nimetoa ngoma kali nitumie.
Yeah.
Ukiangalia hata si kali, ni chumvi.
Ni chumvi.
Sasa hiyo utacheza wapi? So just do something good, do something video poa, audio mzuri, then eka kwa mitandao yako.
Naam.
Mimi mwenyewe I'll revisit nione huyu msanii ameangusha kitu noma.
Yeah.
Hii nahitaji kwa playlist yangu. So wacha kusingizia DJ. First of all, do something good, do something quality, do something yenye hata sisi itatupatia motisha kama DJ kuplay your song. I can't play something yenye haiko sawa kwa studio ambayo inasikizwa na watu zaidi dunia mzima, alafu na tuseme kama ni online inasikizwa na watu moja na watu 100,000 kwa siku, alafu I play something funny.
Naam. Naam.
I need something good.
So unasema hiyo ndo inachangia kabisa mziki wa Kenya kudhoofika, kwamba ndo maana wasanii Kenya hawafiki international. Hiyo ndo inachangia, sio?
Exactly. Exactly. Hawafiki international. Then number two, hao wasanii hawajui kufanya research.
Naam.
A good artist anafanya research. You know mimi I do gospel.
Yeah.
But ukinipata nasikiza muziki, I listen to all artists because there's something different I get from this other artist.
Yeah. Naam.
You see?
Yes.
Kama saa hii mimi, wewe ni msanii, si ndio?
Naam. Yep.
Right now tuko na wasanii wametoa ma albums na trend. Have you picked something from those albums? Have you listened? For example, Willy Paul amerelease album. Umesikiza ya album wewe kama upcoming? Umesikiza album ya Willy Paul? Have you picked something from that album? No.
No.
Uko tu.
Uko tu.
But mimi wa gospel, I don't supposed to listen to Willy Paul.
Naam. Yeah.
But nimeenda nimedownload the full album, 15 songs. Nimesikiza, I've learned something. This guy has one big thing different na wasanii wengine wote. Hiyo ndio shida mko nayo. You don't need to learn from other people. You don't do research, music research. You are just there. Ulale uamuke, utuletee nyimbo ya Brick Show record, you want us to play. How?
Wacha niseme kiujumla, wasanii Kenya sio sana hapa kwetu Western. Nadhani mmesikia kitu MC Chairman amesema.
Yeah.
Amesema yeye ni DJ na yeye wasanii kulaumu kwamba DJ hawachezi mziki zenyu ni vile yani hakuna ujumbe ambao mnauleta katika jamii, ndio maana miziki zenyu haziwezi chezwa. So unataka utuambie wasanii ambao wanatamba kinoma noma hizi mitaa zetu hizi vipi?
So far kuna wasanii mimi ukiniuliza wasanii natambua, siwezi kumentionia msanii amekaa kwa industry hapa Vihiga 10 years na hajaomoka, huyo simtambui.
Naam. Naam. Yeah.
Mimi nitakumentionia msanii mwenye nataka nimeona amekaa kwa industry hapa Vihiga maybe 2 to 3 years na ninaona anaenda far, but ako na mchezo and I'll mention them.
Wewe mtabu. Yeah.
Number one, Shine Becky. Shine Becky is a good artist, but this guy ako na mchezo.
Yeah. Naam.
I always tell her.
Yeah.
Now, I always tell him that Shine Becky, sell your music. How will you sell your music? You don't have cash to send kutumia ma producer nini nini. Sell your music, piga shows.
Naam.
Go kwenda kwa event, usiidharau event. Never usiidharau platform.
Kabisa.
Usiwahi dharau platform. Hata kama show inapigiwa kwa petrol station hapo kwa miti nyuma, go and perform.
Nenda uperform.
Go and perform. That's how we used to survive. Mimi nimeanza gospel. Mimi nimekuwa naenda show na footing. Natoka hapa naenda Mluanda. Naenda show. Show inaanza saa 3, mimi natoka hapa Shell saa 12 natembea. So people, Shine Becky namtambua sana, is a good artist.
Yo.
Number two, I have this artist anafanya vizuri, Milena the Baddest, doing good.
Nasema wewe. Naam. Yeah, Melody the Baddest.
Only female artist mimi natambua Vihiga County. She's really doing good.
What?
Sijaona any other female artist.
Hakuna kabisa.
Kama ako ni mimi simjui. And if I don't know you, then you are not in a map.
Yeah.
Mimi I'm a DJ, I can tell you the people I'm playing. So, number 3, Natambua Rusty G. Rusty G is a good artist, but he need to improve his music.
Rusty G. Naam.
Na si ati Rusty G he need to improve music yake. Tumezoea la the same. He need to do something different.
Naam.
Bring us something different.
Kabisa.
Number 3, I have Muziki Eric.
Kinoma noma.
Muziki Eric has been in the industry for 15 years.
What?
Where is he? Muziki Eric is there because he is not giving people the flavor they want. He's just there. People, these artists are lazy. They are not doing research. They are not giving us good music. They are not running for the marketing skills. They're just there. Number, I have another one.
No.
I used to respect, alikuwa anaitwa nani?
Ihu. Nani huyo?
Hata wengine nimewasahau.
Hey, yeah.
So there are many.
Noma.
Local music.
Nasikia mmesikia ile kitu.
Local music, I got some kwa local music so far in Vihiga County, upande wa Mel.
Hello. Naam. Yeah.
Upande wa Mel kuna local music, Shine Beck ako pale, Muziki Eric ako pale.
Yeah. Naam.
Nani mwingine anafanya local? Sidhani kama kuna mwingine. Kama yupo, mimi sijaona kazi yake nimjue.
Hujaona kazi yake.
Unless kuna kijana naona mdogo anatoka hapa anaitwa Anabel ama Nanabe something. Nabelel is really, oh, ndio huyu hapa.
Nabelele. Oh, no, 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 no.
Yeah. Is really trying.
Nabelele. Hey. Yeah.
Anajaribu sana.
Kabisa.
Anabel ana try, but ako na mzaa, ako na mchezo.
Naam. Oh.
Ako na mchezo.
Ako na mchezo.
Inafaa kuwe na strategy za muziki.
Kabisa.
Asitufanyie tu muziki kutubamba ama kufurahisha kama dem fulani kamfuate. Unaona? Afanye muziki na mind ya kusonga mbele.
Kabisa.
Yeah, kwa gospel, so far gospel, I can tell you for free.
So, naam.
Gospel mimi hakuna msanii wa gospel Vihiga hata mimi mwenye anaweza nipiga mimi kwa gospel. Sijaona.
Hakuna.
Na hiyo si ati kwa ubaya, mimi nasema ukweli. Kama kunaye basi a drop link hapo nione.
Uko sure?
Kama kuna msanii Vihiga County wa gospel ameshaifanya video yenye nashinda hata yangu moja, a DM hapo aniambie ni video gani.
Yeah. Wa.
Kama kuna msanii wa gospel Vihiga urban, no urban gospel, sitaki wasanii wa kwaya hao wakae huko.
Oh, kwa.
Urban gospel. Urban gospel. Kama kunaye a drop link hapo niambie Chairman Odevani, mimi naweza piga ngoma kali ya urban kukushinda.
Yeah. Naam.
Akuja, hakuna. So far mimi najitambua, ni mimi naweza piga urban gospel hapa Vihiga County. Namba huyu ndio alikuwa tukana bishana na Shine Becky.
Yeah.
Shine Becky akaingia secular. Akaniachia ground. I'm alone.
Oh. So, na wakina Volvo vipi?
I'm alone.
Yeah.
Volvo wale vichokonyo wale bado.
Bado.
Volvo ndo anakimbia, alikuwa anatambaa ndo ameamka. Ameanza kukuja vizuri. That's why I respect Volvo because yeye humble, anajua I need support from.
Yeah.
Mimi Volvo alini approach, anataka collab, si tulifanya. Ngoma zilikuwa kale. Wewe uliona video ni ya pesa ngapi? Uliona ilikuwa pesa ngapi?
Hatari, hatari.
Video noma.
Noma. Noma.
Audio kitu noma because when I decide I want serious thing na ambacho ni kitu nyinyi hamna.
Yeah. Naam.
Mimi sasa hivi ndio nimepiga gospel mpaka naona nimetawala, nime idol, naanza kupiga marege huko. Hakuna mtu akupiga kombe na mimi nione aibu.
Sasa na mbona msanii wa gospel ile si nobi kunyanye sijui ngoma gani ile?
Oh, hiyo inaitwa Diana.
Vipi?
Diana is a song niliimbia ex wangu.
Diana, Diana. Oh. Na mbona ulipeana matusi pale mle ndani bana, matusi sana vipi?
Diana alikula fare yangu. The message to Diana was very simple.
Naam.
Ebisieno bekulonde, chifuzi chikunyanye, ukose usingizi penye huko Diana ulikula fare yangu.
Chinyende chihulie.
Ndio maana nasema Diana ndakayanga.
We.
Wali kungata ulande sia ninda kusoma. Diana, yeah.
Yenyewe kidoma kabisa.
Yeah, tunafanya gospel.
Icha.
Mbona unasema Diana alikula fare yako?
Okay, let me
Sikiza. Alikula fare yako.
Yeah.
Na ile hali kama wewe ni msanii wa kigospel inamaanisha pia una promote gospel, si ndio?
Naam. Yeah.
So mbona mlikuwa mnachumbiana ile ama mlikuwa mnataka muoane?
Tuambie, tueleze.
Mapenzi yenyewe yaliumbwa na Mwenyezi Mungu.
Kifupi. Naam.
Love was created by God and love is God.
Yeah.
Let me tell you something. Mapenzi, Diana maybe tulikuwa kwa mahusiano na Diana nikiwa kwa gospel, nikiwa kwa gospel alikuwa mpenzi wangu. Hakuna venye ningetusi Diana na ngoma ya gospel, ningeanza kumwambia Diana Mungu akubariki. No, I was to go to the point. Diana, ulikula fare yangu. Now I want this to happen to you. Mungu akupige kiboko, ugonjeke, usumbukane, ulale njaa.
Wali, yani yenyewe.
Yes, so that's why the reason why I did that. And I wanted if you get Diana, I feel like alinikosea mimi.
Naam.
But nimefanya yote because nimekosa mtu akunicompete kwa gospel. Na kijana ambaye anaamka venye nimesema, number 1, know yourself.
Vipi? Naam. Yes.
Number 2, identify what you want to do in this industry.
Naam.
Kama unakuja kufanya muziki, kama unakuja jokes, ama kama unakuja show off, ama kama unakuja juu ya kuwini kitu yenye fulani. Ukisha identify, go for it. Kama unakuja muziki, fanya muziki. Sawa?
Kabisa.
Kijana ambaye anaamka pale hivyo, saizi hizi media hapana mchezo. This media are azibembelezi msanii.
Hapana mchezo. Yeah.
Unaona? Just do something. Number 3, usijibembeleze kwa maproducer, kwa ma DJ, kwa ma radio host. No. Usijibembeleze ati masani nimetoka ngoma, shika nicheze. No, just do good music.
Tupa kwa YouTube, mimi nitakutana nayo. Nitasema ni mbaya. Si kama ni mzuri imenibamba, si nitachukua. Wacha kushinda kila saa unani WhatsApp. Bro, nimetoa link.
Safi.
Namba 3, ngoja nimalize ya mwisho. Wasanii, hii mambo ya kindly subscribe, share. Tulitoka huko. Weka muziki kwa Boomplay, tunataka streams. Weka muziki kwa streams. Namba, nataka nione wewe umeweka muziki yako, streams ziko aje, una market aje muziki yako. Mambo ya subscribe and share na nini hiyo tuliacha. Hiyo tuliacha. Toka huko. Simama msanii ambaye ni wa kidijitali. Fanya vitu ambavyo sisi tunaweza fuata kwa saizi.
Kabisa.
Yeah.
Kama vile TikTok.
Yeah.
Wakumbushe majina yako kama vile nani?
Jina langu nasemanga hivi. Haya, haya. They call me Hodevan. Yeah, the Luhya Dancehall Gospel Master, and it's representing bigger people, you understand, the gospel body and this and this and video. Boom, shaka dem siam.
Ja, ja, ja. Kinoma kabisa. Nadhani wasanii mumesikia ni kipi ambacho MC Chairman ametuambia kwamba msikae lege, piga ngoma ambayo iko na content, angalia DJ mwenyewe atakutafuta. Hii mambo kufanya nini nini. Wasanii Western Kenya, samahani, nadhani mmemsikiza MC Chairman. Kumbuka ni Mpiza TV pamoja na Joy and Hope Media tukishirikiana pamoja. Hii ni kali unyama sana.